Na magazeti ya leo Tanzania. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili. Juu kabisa inajinadi na habari CUF waumizana da. Imedaiwa walinzi wa Profesa Lipumba wamehusika. Ni ndani ya kikao cha watiifu kwa Maalim Seif. Waandishi wa habari nao waonja joto ya jiwe. Habari kamili ni katika kurasa wa 3, na kwa juu kabisa picha inayonadi gazeti hili inaonesha mmoja wa watu anayedhaniwa kuwa ni kundi la Lipumba akiadhibiwa na wananchi wenye hasira baada ya vurugu kutokea kwenye mkutano wa CUF wa Maalim Seif uliokuwa unafanyika Dar es Salaam jana. Unaweza kujionea picha hapa. Wamekaa wameburutana mpaka basi. TANESCO yaanza safari kuzalisha umeme nafuu. Ukurasa wa pili habari hiyo inapatikana. Kero 12 za muungano zatatuliwa, zabakia tatu, moja yasubiri kutungwa kwa sheria mpya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Mwananchi Jumapili, wakazi da waishi kijanja janja wakihofiana. Ukurasa wa 3. Utata waibuka mapambano ya polisi wananchi Kibiti. Ukurasa wa pili inapatikana. Mwalimu wa shule ya msingi amuua mwanaye kwa kipigo. Katika ukurasa wa 3 habari inapatikana. Lakini juu kabisa, Magufuli aitisha kikao cha wabunge wa CCM katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema mwalimu Joyce anayefundisha akiwa kitandani kwa miaka 18. Na picha hapa inaonyesha wanafunzi wakimsikiliza mwalimu wao Joyce Kantande anayewafundisha kuhesabu. Mwalimu huyu hufundisha akiwa kitandani kutokana na ulemavu. Habari nyingine inasema mazombi wavamia kikao CUF na Bastora, ni katika ukurasa wa 5. Lakini kwenye michezo huko Yanga hatarini kuivaa Simba tena. Ukipata nakala yako utafahamu nini kinaendelea, kutakuja kwenye michezo baadaye. Mzalendo inasema kimenuka CUF, vurugu kubwa ibuka mkutanoni, risasi za moto, mapanga yatumika, wadaiwa ni wafuasi wa makundi kinzani. Na hapa bado picha inaonyesha jinsi ambavyo matukio yalivyokuwa. Naona kuna mshike mshike sihaba. Wafujaji mali za CCM wasakwa, habari ukurasa wa pili. Na katika habari picha inaonyesha waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, ajira na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama akikagua maandalizi ya uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma jana kwa maadhimisho ya miaka 53 ya Muungano. Kushoto kwake ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana. Bilioni 2.8 za madawati za kusanywa Zanzibar. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili Mzalendo kwa siku ya leo. The Citizen Jumapili on Sunday inasema CUF ya mwaga damu, CUF watoana damu. Mtu hapa inasema mtu aliyekuwa na amejifunika kichwa akiwa na bastora alivamia mkutano wa waandishi wa habari ulioitishwa na mwenyekiti wa chama cha CUF wilaya ya Kinondoni anayemuunga mkono Seif Sharif Hamad, lakini baadaye kutokea mapigano, wakapiga watu waandishi wa habari umuhumo, na mtifuano ukaendelea hadi kufikia kumwaga damu na inaelekea. Unaona mfululizo ulivyo katika gazeti hili. Hapa kuna jamaa anayeshukiwa kuwa alivamia katika mkutano huo uliokuwa umeitishwa na mwenyekiti wa CUF Kinondoni Juma Nkumbi hapo jana. Lakini katikati, picha katikati inaonekana hawa washukiwa wote wakikwidana na mtu ambaye aliweza kamatwa na watu wenye hasira. Lakini katika picha ya mwisho kabisa jamaa anakaa hana namna, ameshapata cha kwake kutoka kwa wananchi wenye hasira kama inavyotajwa. Lakini kuna habari inayoonyesha kwamba hebu angalia ni nani anaunganisha nishati huko vijijini. Ripoti ya upatikanaji wa nishati ya mwaka 2016 inasema matokeo yanaonyesha kwamba umeme wa jua ndio ambao ni unaunganisha sehemu nyingi za vijijini kwa asilimia 64.6 katika sehemu za majumbani. Bodaboda, waendesha bodaboda sasa hivi ndio wanaokoa maisha, inaonekana katika ukurasa wa mbele hapa habari picha, lakini habari kamili katika ukurasa wa 16 na 21. Wanasema watu wengine wanaweza kuonekana kama wauaji barabarani, lakini jijini sasa hivi wanategemewa kwa kuokoa maisha. Citizen inatuambia hivyo, unaweza kupata nakala yako ujionee zaidi. Katika Sunday News Jumapili ya leo, masuala ya muungano kutatuliwa ni katika ukurasa, habari hiyo inapatikana ukurasa huu wote hapo, unaweza kupata nakala yako ujisomee. Lakini pia Unaweza kuona hapa katika ukurasa wa mbele kuna waziri wa nchi ofisi ya Rais, menejimenti ya umma, menejimenti ya utumishi na utawala bora, Angellah Kairuki akikata utepe katika ufunguzi wa mafunzo yaliyoandaliwa yanayoendeshwa na Uongozi Institute mjini Dodoma. Tanzania inao hazina kubwa ya maharage, inalisha takribani nchi 10 katika uuzaji wa nje. China sasa kusaidia vyuo ili kuendesha uchumi wa viwanda. Naam, naweka pembeni kwa haraka haraka sana Oscar, naona muda wangu umekimbia kweli kweli. Sports leo nasema Simba kicheko pointi za bure, kamati ya baini madudu, ripoti zilizotofautiana, Simba na Yanga kukutana tena FA, ni kusuka au kunyoa El Clasico leo. Msuva anasepa na kijiji. Lakini nisianyime haki magazeti haya ya Oscar, naona umekimbia kweli. Yanga haitaki mazoea FA, Simba kimeeleweka, utamu Madridi, Baka utamu mtupu. Niishie hapa kwa sasa, ni baadaye kidogo tutakuja tena katika magazeti kuangalia nini kimejiri.
Leo ni El Clasico.
Leo ni El Clasico hapatoshi.